Shetani anapokea sadaka za watoto wachanga kwa namna nyingine. Kwa namna gani? Mimba zinazoharibiwa. Kwa unafikiri mimba zinazoharibiwa ni nini? Zile ni sadaka. Unapotoa mimba, umetoa sadaka ya mtoto mdogo machoni pa katika mikono ya shetani. Bado anataka sadaka za watu. Wewe kijana uliyesaidia mimba iliyotolewa, wewe naye ulitoa, na aliyebeba naye alitoa. Akaja binti mmoja ofisini, ana kesi inayofanana na hivi. Nikamwambia, unafahamu ya kwamba huyu mtoto utakutana naye. Ni kweli umekuja kutengeneza maisha yako ya kiroho? Ni kweli umekuja kumwambia Mungu nisamehe? Ni kweli umeua, ulifanya dhambi ya uzinzi na sasa unafanya dhambi ya pili ya kuua, lakini unajua huyu mtoto utakutana naye, na yule mtoto uliyemtoa hajapotea, ameenda mbinguni. Sasa piga picha, unakutana naye, anakuuliza mama, nilikukosea nini? Mama yangu anakushika, mama yangu, nikukosea nini mama yangu? Mimi sikupata nafasi ya kuishi mama, hata sekunde moja mama, ukanitoa hivi. Sababu utakazomweleza atakuelewa. Yule binti alisikia vibaya, ni kama alikuwa hajawahi kusikia hicho kwamba atakutana naye. Akaanguka kutoka kwenye kiti alichokuwa amekaa. Bahati mbaya sikumpata yule kijana aliyefanya naye ujinga huo. Mara nyingi bahati mbaya jambo hili linawaangukia mabinti kwa sababu ndio wanaobeba. Lakini wale masela wanakulaga kona tu. Lakini nataka uelewe, unakula kona machoni pa wanadamu, lakini hutakula kona machoni pa Mungu. Yaani uelewe hilo. Umefanikiwa kula kona machoni pa nani? Pa wanadamu. Lakini kuna siku utakutana na Mgalilaya mwanangu. Ngoma hiyo itapigwa uso kwa uso. Ema, lazima ufike pale. Maana maandiko yanasema kila goti litafanya nini? Litapigwa. Maana lazima utakutana na Mgalilaya. Kama wewe ndo msela, Yesu ndo msela zaidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nilimwona yule binti anagalagala, anagaagaa. Alipokuwa anagaagaa pale, akasema, baba, naona, naona. Unamuuliza unaona nini? Naona niko pwani. Nikamwambia pwani? Niko pwani ya Ziwa Nyasa. Yaani alichukuliwa katika roho, akaanza kuona maroho yaliyokuwa yanamdrive katika tabia za kishetani, na sasa zinahangaika. Lile roho likapanda, likapanda kusema unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Unataka kufanya kusema, kumbe nyinyi ndio ambao mlikuwa mnamtesa huyu dada, mmechukua mpaka na mtoto wake. Zikapigwa, akabaki huru pale. Karudi kanisani, akaendelea na maisha yake ya imani.